Kwanza tunatambua kwamba SACCOS model au business model ya SACCOS ni kushirikiana, si ndio? Kwa hiyo kwenye SACCOS mimi ni mwanachama na wewe ni mwanachama. Kwa hiyo tunapokuja kwenye kutoa huduma zetu, tunatoa huduma kama familia. Lakini hatuishi tu kwenye familia kwamba ile engagement baina ya mimi kama mtendaji au mtoa huduma kwa mwanachama wangu, lakini kuna vitu ambavyo tumejiongeza. Naweza nikawa naongea na wewe kama familia yangu, lakini hatuishi kwenye familia. Hata huduma zetu mkiziangalia ni za gharama nafuu, si ndio? Tukija kwenye issue ya ratio ya kuweka akiba na kuchukua mikopo, ukija Bandarini SACCOS sisi tumekushawishi kama mwanachama uweke mikopo, uweke akiba kwa culture ya percentage. Tunapoweka kwa njia ya percentage tunakuwa tofauti na watu wengine. Kwa mantiki gani? Kuna sehemu unaweza kuwa umekuta wameweka akiba kwa threshold kama tulivyokuwa tunafanya zamani, labda ujiunge na Bandarini SACCOS lazima uweke akiba 100,000, si ndio? Sasa tukienda kwa namna hiyo inamaanisha kuna familia tunazikosa, au nakosea? Kuna mwanachama hapa ana mwenza wake kipato cha 100,000 ana, umemkosa kama mwanachama, na sisi tunasema tunataka tukuze familia yenye furaha pamoja tustawi. Kwa hiyo tukatoka kwenye hiyo mantiki ya percentage, tumekuja kwenye mantiki ya 100,000 kama threshold, tumekuja kwenye mantiki ya nini? Ya percentage, kwamba uweke akiba kulingana na kipato chako. Na tunapoanza huku mwanzoni ndio mbele tunakuja kuwa wanachama wazuri. Tumefunzwa kuhusu 50 30 20, lakini kila mtu ana uwezo wake, si ndio? Lakini kama tulivyoangalia kama taasisi tunaona kabisa 7% iko feasible kwa mwanachama wa aina yoyote kuweza kunini kujiwekea akiba yake. Kama umeshindwa 20, jamani, hata 7 na yenyewe ushindwe, inakuwa ni ngumu sana, si ndio? Lakini mwisho wa siku unapoweka hiyo 7% yako unapatiwa mkopo mpaka 5 times, mara tano ambacho umekiweka. Hamna taasisi yote ambayo inaendesha modo ya namna hii itakupa mkopo mara 5. Labda tukapeane homework tuangalie, si ndio? Ni Bandarini SACCOS peke yake. Ukizingatia sasa na kwenye kiwango cha riba na chenyewe kipo chini, gharama za mikopo, na hizi na mifano halisi kwa wanachama nje ya TPA hapa ambao mmechukua mikopo, mtamka moja moja mtasema namna gani tupo chini, si ndio? Lakini unapokuwa unachukua mkopo, kila unapoenda kurejesha mkopo bado unakuwa unachangia akiba. Unaweza kuchukua mkopo miaka 5 mpaka unakuja kuumaliza una akiba yako ambayo ipo nzuri ukilinganisha na taasisi zingine ambazo unaenda tu kukopa hauweki akiba ya aina yoyote. Lakini mwisho wa siku pia hizi semina tunazopeana hapa na tunavyohamasishana kuwa mabalozi kwa watu wengine. Kwa hiyo unapojiunga kama mwanachama, jirani yako naye pia awe mwanachama. Sababu ukija kuchukua mfano huduma, dhamana yako ni mtu wako pembeni, si ndio? Huwezi kuingia kwenye chama ukawa hauna familia ambayo mnakuwa pamoja. Sababu hapa hatufanyi uganga au uchawi, tunafanya maendeleo, si ndio? Huwezi ukaja kwenye taasisi ya fedha ukawa mwenyewe. Ndio maana tunakaa pamoja, tunahamasishana. Lakini kuna huduma nje tu ya mikopo, pia kuna huduma za uwekezaji ambapo umeweka akiba 4% unapata faida mwisho wa mwaka, si ndio? Lakini pia kuna akaunti ya wekeza bando inakupatia 10%. Kama wewe ni mwekezaji mzuri wa fedha, hapo na 14% kwa mwaka. Hamna sehemu ambayo utapewa 14%. Ni sehemu chache sana, si ndio? Lakini mwisho wa siku pia kama umechukua mkopo, ukija kuangalia faida ambayo unaipata kwenye uwekezaji wako, ukija kuangalia huko riba yetu 10%, na 10% yenyewe ile sio simple interest kwa watu wanaojua hesabu, si ndio? Kuna mfumo ule ambao unakuwa riba inakuwa chini zaidi. Kwa nashukuru kwamba ukiwa Bandarini SACCOS, kama kweli unatafuta uhuru wa kifedha, si ndio? Umepata hela yako inavyotakiwa, semina tunazotoa, vile vipeperushi ambavyo tunawatumia kila siku, ukavifuata inavyotakiwa, basi unakuwa una uhuru wa kifedha kupitia Bandarini SACCOS.